Ndio ndugu wa marehemu Hafsa Juma Kilingo. Sasa wengine wanahangaika ni katika namna ya kutafuta njia ya kuishi, lakini kwa maana ya kutekeleza ilani ya chama Dunda washaikubali CCM miaka mingi iliyopita. CCM oye! Sisi wajanja, akija mwambie hatukuelewi, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Madiwani walioko madarakani ni madiwani hawa hapa, nyosheni mikono sawa. Sasa yule anakaa na nani hapa? Natosha na chenji inabaki. Ng'ala ng'ala mbili ng'ala. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wa Dunda, mwenye uwezo wa kusimama pamoja na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, mwenye uwezo wa kusimama na baraza la madiwani, mwenye uwezo wa kuongea na mbunge, mwenye uwezo wa kuongea na rais ni Amiri Sunday Mpimbwe. Kwa sababu hapa mjini hakuna kituo cha afya, tumekubaliana kwa kauli moja, tutaibadilisha hospitali ya wilaya kuwa kituo cha afya na tutajenga hospitali ya wilaya kubwa Ukuni, Dunda. Dunda oye! Sisi mnataka nini jamani? Yaani mimi nitamani leo mseme Amiri tumekuona, wewe kalale, tukutane tarehe 17.
Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, ili kuendelea kupata fursa ya kutekeleza yale ambayo tuliazimia kuyatekeleza kwa kata ya Dunda. Mengi yamesemwa, lakini yako mengi ya kufanya baadaye, na ni jukumu letu kama Chama cha Mapinduzi kutoa matumaini mapya kwa wananchi wa Dunda kupitia kwa mgombea wetu huyu. Mgombea wetu ni makini, waliingia kwenye mchakato, bahati nzuri ameteuliwa yeye, amerejeshwa. Sote jukumu letu wanadunda, wana sisi wa Dunda ni kumuunga mkono.
Leo tarehe 10 nimekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na huu ndio ubora wa chama chetu cha Mapinduzi. Sitokwenda kuyafanya yanayotokana na kichwa changu, isipokuwa nitakwenda kutekeleza yale aliyopewa marehemu mamangu Bi Hafsa Juma Kilingo katika uchaguzi wa 2025. Chama chetu kilishapanga mipango yote ya utekelezaji. Kwa bahati mbaya mwenzetu ametangulia, amekwenda mbele za haki, na kwa utaratibu wa chama chetu na mfumo wa serikali lazima apatikane mlisi atakayemalizia kipindi hiki, na si mwingine ni mimi Amiri niliyeteuliwa na chama kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Zaidi ndugu zangu, niwaombe sana ushirikiano wenu. Miaka miwili sio mingi, isipokuwa tuna deni kubwa Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha yale yote yaliyoandikwa katika utekelezaji wa ilani yanatekelezeka kwa 100%. Binafsi nikishirikiana na wananchi wenzangu wa kata ya Dunda na kwa usimamizi madhubuti wa chama chetu cha Mapinduzi, nina hakika yote yatakwenda kutekelezeka kama alivyoanza kutekelezeka. Tunaomba imani kwenu kukiamini chama chetu, lakini kuniamini nami mgombea wa chama chetu. Na uhakika kwa uzoefu nilionao kutoka katika serikali ya mtaa kwa miaka zaidi ya 8 sasa naelekea 10, lakini kwa usimamizi mzuri nilioandaliwa na chama changu mpaka kufikia mwenyekiti wa mamlaka ya mji huu mdogo wa Bagamoyo, naamini nitaenda kuiwakilisha vizuri kata ya Dunda, kwa maana sasa naona napunguziwa mzigo kutoka kwenye utawala wa usimamizi wa kata 9 kurudi katika kata moja ya nyumbani, kata ya Dunda.
Ukiliona jitu leo liko huku, kesho lipo kule, hili jitu si jitu, haya ni mamwitu. Tuanze kuhangaika kuwakusanya, kuwaeleza. Walitakiwa tuwakae, tusubirie sisi tupigiwe kura za ndio, maisha yapate kuendelea. Hawa kwenye mfumo wa siasa tunawaita mapopo bawa, hawafai. Na mapopo kazi yao wana tabia moja, wanaweka miguu juu, kichwa chini, alafu anasema tuwakomoe tu. We kama umetoka huko 2020 kwenye ubunge, huu diwani wa nini? Tuachie wenyewe, kwa sababu Amiri anatosha. Na sisi mwaka huu tunasema tumewaandalia kwa nyulo, tutaliweka ndizi pale ofisi ya CCM, ikidondoka moja na wao wataanguka mmoja mmoja. Mkitaka mafanikio pekee ya utekelezaji bora wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, hutaipata sehemu yoyote zaidi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na mgombea wetu pekee mwerevu, mwadilifu, mchapakazi, anayejituma, anayeipo tayari kupokea kijiti kukimbizana na hizi mbio za mwenge, si mwingine bali ni Amiri Sunday Mpimbwi. Wewe utoke uende wapi? Mtawaona watu wa ajabu sana endapo kwamba tutakuwa tumeyumba.
Tusiyumbe kama akili za yule aliyeyumba kutoka 20 kuja 22. Wananchi tunawaamini nyinyi ni watu makini na tunaamini, na ndivyo ilivyo. Kura zenu si tarehe 17 ni kuchukua kuweka wa kwa Amiri Sunday Mpimbwi wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Babu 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 babu, kashata mnunulie, kahawa mnunulie, na chenji anataka babu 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 babu, kahawa mnunulie, kashata mnunulie.
Pia tumetoa mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa mwaka huu tumetoa milioni 800. Dunda oye! Na zaidi ya milioni 250 tumepeleka Dunda. Dunda oye! Kwa sababu Dunda hii bwana ndio makao makuu ya wilaya yetu, na tunataka diwani kama huyu kijana, ana nguvu, kasoma, ana uwezo wa kujenga hoja kwenye baraza la madiwani. Pale kwenye baraza la madiwani hatupigi faraki, hatuotei. Pale tunataka mtu mwenye kuleta hoja. Naamini Amiri anatosha na chenji inabaki. Leo tunazindua, tunapasha mitambo, tutaendelea kuwahabarisha watu wa Dunda ili kuhakikisha tarehe 17 tunachukua, tunaweka wa. Juu mikono, juu mikono. CCM